Kuna kitu nimeanza kujiuliza siku hizi. Je, zama za kuwa na marafiki zimeisha? Na namaanisha marafiki wa aina zote. Unakutana na mtu, mnaongea vizuri, mnacheka sana, mnaelewana, mna exchange numbers na saa nyingine labda yeye ndo kaomba namba yako. Kwa hivyo unaondoka ukifikiria kwamba nimepata rafiki mpya. Halafu siku zinaenda, kimya, hapigi, hatumi message. Na hata wewe ukiamua kutuma message, hajibu. Kwa hivyo unabaki unajiuliza, sasa kama alikuwa hataki urafiki, kwa nini aliomba namba yangu? Nakumbuka zamani ilikuwa tofauti, nilikuwa na marafiki wengi na ilikuwa rahisi sana kutengeneza marafiki. Mialiko ilikuwa ya kutosha na ya mara kwa mara. Unakuta mtu anakuambia, twende tukapate kinywaji, uko wapi, twende huku, weekend tunaenda wapi. Mambo yalikuwa mazuri, those were the happy days. Kwa hivyo kulikuwa kuna movement za kutosha. Lakini kadiri nilivyokuwa nakuwa mtu mzima, mambo yakaanza kubadilika, watu wakaanza kupotea. Na leo nikijiangalia nina marafiki wachache sana. Wengine waliobaki ni watu ambao naweza tu kusema kwamba labda tunafahamiana, labda tulisoma pamoja au tulifanya kazi pamoja. Kila mtu amekuwa kimya na kila mtu amekuwa tu anaishi maisha yake. Najiuliza tatizo ni nini na sijui kama ni mimi peke yangu ninayeona hivi. Kwa sababu kama unaweza kukutana na mtu, mkaongea vizuri lakini hakuna anayechukua hatua inayofuata, then kuna shida mahali. Urafiki unahitaji mtu kujaribu. Mtu akupigie simu, akuulize unaendeleaje, au leo nimekukumbuka, karibu nyumbani. Saa nyingine unakuta ni wewe tu ndiye unayefanya hivyo na huo sio urafiki, huo ni one-sided friendship. Na mimi kwa sasa sina interest kabisa na urafiki wa aina hiyo. Afadhali niwe na marafiki wachache ambao tunatafutana kwa dhati na tunajaliana kwa dhati. Ni bora kuwa na it makes sense actually kuwa na contact 500 lakini hazina maana yoyote. Na kuna kitu kingine nimegundua, mazungumzo mengi siku hizi yamekuwa superficial sana. Yaani unakuta mtu anakuambia upo, unamjibu nipo, ukoje poa, unaendeleaje vizuri, mazungumzo yameisha. Mimi napenda mazungumzo ambayo ni deep. Mazungumzo ambayo yana kitu ndani yake. Tuzungumzie kuhusu maisha, tuzungumzie kuhusu kazi, tuzungumzie kuhusu biashara, tuzungumzie kuhusu fursa za uwekezaji, mipango yetu, changamoto zetu. Mambo ambayo yanaweza kutusaidia kukua au mambo ambayo yanaongeza thamani au value kwenye maisha yetu. Jambo lingine ambalo linanifanya nijiulize kuhusu urafiki wa siku hizi ni unakuta mtu anaweza kukupigia simu na kusema unajua fulani ana girlfriend mwingine, unajua fulani anamsaliti fulani, unajua fulani ameshushwa cheo au amefukuzwa kazi. Yaani story za kuhusu watu wengine, na hizo story zinapatikana kirahisi kabisa, bure, bila hata kuziulizia. Lakini mtu huyo huyo akijua kuna fursa nzuri ya uwekezaji labda, au akijua kuna opportunity ambayo inaweza ikakusaidia, ghafla anakuwa kimya. Na unakuta huyo mtu anavifanya hivi vitu na vinamsaidia sana, lakini hata share na mtu. Yaani ni siri kubwa. Sasa mi huwa najiuliza, hawa marafiki wanakuwa wana nia gani? Na kwa nini wanachagua vya kushirikisha watu na actually wanachagua visivyo na tija? Urafiki si kuwa na mtu wa kuongea naye tu. Nataka urafiki ambao mtu akiona kitu kizuri ananikumbuka na mimi nikiona kitu kizuri namkumbuka pia. Yaani tunasaidiana, tunakuwa pamoja. Lakini labda tatizo si urafiki kama urafiki. Labda kuna sababu nyingine. Labda maisha yamekuwa magumu zaidi. Of course kuwa na marafiki ni gharama. Labda watu wamechoka. Labda watu wamekuwa waangalifu zaidi kuwaamini watu wengine.
Labda social media imetupa hisia kwamba tuna watu wengi, wakati ukweli ni kwamba tunazidi kuwa wapweke. Mimi kwa sasa nimefika mahali ambapo sitaki marafiki wengi kwa ajili ya kuonekana nina marafiki wengi. Yaani ili waseme, yule dada ni mtu wa watu. Nataka wachache lakini ambao tunajenga urafiki wa kweli. Wakijua nimepotea, wananiulizia. Wakijua kuna opportunity nzuri, wananifikiria. Nikifanikiwa, wanafurahia. Nikikwama hawakimbii. Na mimi niwe mtu wa kufanya hivyo hivyo kwao. Lakini labda mimi ndiye nimepitwa na wakati. Kwa hiyo nataka kukuuliza wewe. Kwanza, una marafiki wangapi? Marafiki ambao unaweza kuwapigia simu leo bila kujisikia unaingilia maisha yao. Na ni lini mara ya mwisho ulimwalika rafiki yako nyumbani kwako? Na au ni mara ya mwisho ilikuwa ni lini wewe kualikwa kwa rafiki? Na swali la mwisho, je, zama za kuwa na marafiki zimeisha? Ningependa kusikia ukweli wako kwenye comments. Asante kwa kunisikiliza na tuonane kwenye video ijayo. Kwa heri.